Simba Z.
Simba, Simba. Taarifa, taarifa. Taarifa mwenyekiti. This is Simba. Taarifa.
Kuhusu taratibu, mheshimiwa mwenyekiti.
Simba, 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 Simba.
Kuhusu taratibu.
This is Simba. Taarifa, taarifa mwenyekiti, taarifa.
Nimtangaze ndugu Emmanuel Okwi ambaye ni mfungaji bora mpaka sasa. Waheshimiwa wabunge, huyu ni mfungaji bora hadi sasa na pia ni balozi wa Mbeya Tulia Marathon.
Dharau bunge, mbona wasimami?
Huyo ni balozi wa Mbeya Marathon. Waheshimiwa wabunge, najua kabisa Yanga ni timu ambayo wenzetu hawa ni waheshimiwa, hawa ni
Yanga imeingiaje mheshimiwa
Mwenyekiti,
watani wa jadi.
mwenyekiti? Yanga imeingiaje?
tuendelee kuhusu taratibu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa pamoja na najua Yanga ni waungwana, wanashangilia pamoja.
Yanga.
Karibuni sana.
Nielezee furaha yangu leo, nimeamka saa 10 usiku kwa ajili ya kujiandaa kuja kujibu maswali, lakini furaha yangu kubwa ni kwa sababu Simba Sports Club baada ya kupata ubingwa sasa ninaamini Watanzania watapata wawakilishi kwenye michezo ya kimataifa ambao hawatatupa pressure, kwa sababu vijana hawa wanajua kucheza vizuri sana mpira wa miguu. Asante sana.
Imekuwa ngumu sana, lakini kwa sababu kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Timu zote ambazo tumecheza nazo zilikuwa ni timu ambazo zinakuja kupambana na sisi, na lakini vile vile napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu tumefanya na benchi la ufundi kwa pamoja, tumefanya kazi nzuri sana na kuhakikisha mpaka sasa hivi hatujafungwa, na sisi tunawaahidi kwamba tunaendelea vile vile na tunahakikisha tunamaliza msimu hatujafungwa.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiongozwa na Spika kwa kutukaribisha hapa kwenye jengo la Bunge na kutupa fursa hii adhimu ya kututambulisha na kututambua. Ni heshima kwa klabu, ni heshima kwa wachezaji, kwa wanachama na viongozi pamoja na washabiki. Tumepata mapokezi mazuri tokea tulipofika Dodoma hapa. Jana tulipata mwaliko kwa Spika ambapo waziri mkuu pia alikuwepo, tukala chakula cha jioni na wachezaji, na leo tumepata heshima hii kubwa. Kelele zilikuwa nyingi za kushangilia, zimetufariji, wengine zinatuongezea nguvu ya kufanya kazi zaidi, lakini pia zinaongezea nguvu wachezaji kuipa klabu yao mafanikio. Tunaamini tutapata mafanikio sana msimu ujao. Sasa hivi tunaelekea kwenye maandalizi ya kukabidhiwa kombe siku ya Jumapili, lakini baada ya hapo tutaeleza sasa mikakati yetu kwa msimu ujao wa ligi na hususan mwakani ambapo tutacheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.